Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, ni siku nyingine ya challenge ndani ya Ramadhani Quiz, tukiwa bado tunaendelea kuizunguka Kigamboni, Dar es Salaam. Nyuma ya kamera ni Omari Salum Ng'anga, na leo challenge yetu Ramadhani Quiz, nitawataka wale ambao nitabahatika kukutana nao wanitajie watu wawili ambao wameruhusiwa kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini udhuru wao kisha wanatakiwa walipe. Ni nani na nani? Nyuma ya kamera ni Omari Salum Ng'anga, mimi naitwa mwana wa Maalim Mashi, nifuate. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Shadia.
Shadia, mashallah, naona unasikiza Qur'ani. Vipi Ramadhani unaionaje lakini?
Ipo vizuri.
Nitajie watu wawili ambao wameruhusiwa kula mchana wa mwezi wa Ramadhani. Sherehe inawaruhusu wao mchana wale.
Alafu umesema uzuri wao
Udhuru wao kisha kile watakiwa walipe.
walipe. Mwanamke ambaye yupo kwenye siku zake, amini hedhi.
Sawa, manake mgonjwa wewe sio? Sawa, nashukuru hiyo ya kwanza. Ya pili?
Mtu aliyokuwa safarini.
Mashallah, safi kabisa. Nimefurahi umepata kwa sababu tumekukuta unasikiza Qur'ani hapa alafu tena jibu likupite ingekuwa sio poa sana. Sisi tunakupa zawadi. Zawadi yetu ni hii hapa. Tunaomba ufungue tuambie kwenye bahasha kuna nini. Hiyo ya kwako dadangu. Zawadi yetu ya pili tunakupa pakiti ya tende ya kufungulia muadhini. Sawa sawa? Sawa. Na zawadi ya tatu tunakupa t-shirt. Hebu ifungue t-shirt imeandikwaje utusomee.
Al-Hikma, mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni, Machi tarehe 1 hiyo 2026 ndani ya Ramadhani.
Usikose kuja kwa Mkapa inshallah.
Insha Allah.
Asante sana. Naomba unitajie watu wawili ambao wameruhusiwa kula mchana wa mwezi wa Ramadhani.
Mjamzito na mgonjwa.
Mjamzito ndo mgonjwa huyo, kwa hiyo ni mmoja. Twende wa pili.
Safiri, anayesafiri.
Na nani?
Mjamzito na anayesafiri, yani msafiri.
Sawa, tutakupa zawadi. Ila sio kila mjamzito atakiwa kufunga.
Sasa mimi najua hivyo.
Tunaomba ufungue tuambie kwenye bahasha kuna nini. Hiyo 5,000 ya kwako tunakupa na zawadi ya pili. Zawadi ya pili tunakupa pakiti ya tende hii. Na zawadi ya tatu tunakupa na t-shirt. Hem, fungua tuambie kuna nini humo? Imeandikwaje t-shirt?
Al-Hikma, mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni, Mechi tarehe 1 2026 ndani ya Ramadhani.
Sasa bwana, mimi naomba nitajie watu wawili ambao wameruhusiwa kula mchana wa mwezi wa Ramadhani.
Watu
Wawili ambao wameruhusiwa kula mchana wa mwezi wa Ramadhani, ila udhuru wao ukiisha watakiwa walipe.
Yani ni mmoja ni mama mjamzito na wa pili ni mama aliyokuwa katika siku zake.
Hao wote wanaingia kwenye kundi moja kwamba ni mgonjwa. Kwa hiyo ni mmoja umetaja.
Mama mjamzito na yani ni mgonjwa, unasema ni mgonjwa, kuna tofauti. Aidha mgonjwa kama huyu
Yaani mgonjwa chochote tayari ni mgonjwa, kwa hiyo ni mtu wa kwanza.
anamsafiri, anayesafiri.
Tutakupa zawadi yetu hii hapa bwana. Hem, fungua tuambie kwenye bahasha kuna nini humo.
Inshallah kuna pesa kiasi shilingi 5,000.
Sawa, zawadi yetu nyingine ni hapa.
Mashaallah,
Na zawadi yetu ya mwisho tunakupa t-shirt. Tuambie t-shirt imeandikwaje? Al Hikma Foundation, mashindano makubwa mabara yote ulimwenguni, tarehe mosi Machi 2026 ndani ya Ramadhani. Sawa? Usikose, sawa?
Asante, inshallah tuombe uzima.
Kufikia hapa mtazamaji, tumefika tamati. Unaweza ukashangaa kipindi kimekuwa kifupi sana. Leo ni kama vile tumepatikana, kwa sababu kila ambaye tumemgusa ameondoka na zawadi, kila ambaye tumemgusa anaondoka na zawadi. Jambo kubwa, elimu imefika. Usisahau kwamba hiyo ndio target yetu kubwa sisi. Tunawauliza watu, lakini target yetu ni hao tunawauliza na wewe ambao unatufuatilia pia. Kama ulikuwa ufahamu, hao ndio watu wawili ambao wameruhusiwa kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa tunamzungumzia mgonjwa na msafiri, kwa maana mwanamke mwenye hedhi atabaki katika ugonjwa, mwanamke mjamzito anabaki katika ugonjwa. Angalizo ni kwamba kwa mujibu wa mashaikh zetu wanatuambia sio wajawazito wote wanaweza kula mchana, isipokuwa yule ambaye anaweza kufunga na asipate madhara, kama ambavyo mashaikh wanatuambia yeye anaweza kufunga. Imma kwa yule ambaye kufunga kwake inaweza kampelekea akapata madhara yeye ama mtoto, huyo kwake kufunga anatakiwa ahirishe siku nyingine. Pamoja na yote hayo, mtazamaji, tunakualika siku ya kesho Ramadhani Quiz tunakualika wote siku ya kesho, usikose kuhudhuria mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari washiriki kutoka maeneo mbalimbali ya dunia wameshawasili katika ardhi ya Tanzania. Ni mimi na wewe tu, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, ncha kwa ncha. Shika ncha yako na shika ncha yangu. Kesho tukutane kwa Mkapa insha Allah. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Nyuma ya kamera ni Omari Salum Ng'anga, mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Asante.
Usikose kufuatilia kipindi hiki kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.